Gaston Okejepha cheza na Zimbwe Junior. Simba wametamalaki zaidi katika eneo la katikati. Joshua Mutale, Budo. Joshua bado hajaamua, weka mali pembeni kule sasa, show me the way. Joshua Mutale kwenda kuimeza moja kwa moja, mlinda mlango inamtoka, anawaita kati bwana. Zimbwe Junior akiandikisha bao la kwanza katika mchezo wa leo na akiandika bao lake la kwanza akiwafungia Simba Sports Club. Mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, ilimtoka ile mlinda mlango Lengubi Matampi anaamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza. Ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Matampi haelewi nini ambacho kimetokea, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kukaa kwenye kamba. Tazama namna ambavyo mpango wa goli ambavyo alisukwa Joshua Mutale Budo aliiweka ile show me the way, akautenga ukamtoka mlinda mlango. Masikini we, angefanya nini? Na mpira umeshamtoka Lei Ngubi Matampi. Zimbwe Junior hakuwa na ajizi, hakuwa na ajizi. Zimbwe Junior anakwenda kufunga bao lake la kwanza msimu huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na atakuwa sasa Zimbwe Junior amehusika kwenye mabao matatu. Umenyunyizwa mpira ule, oh, umeguswa ndani ya kisanduku. Mwamuzi anasemaje bwana? La haula, amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Yes, Abdallah Dennis Michael Viva hataki kukubaliana na kile ambacho mwamuzi anataka kufanya, na anageuza kinywa chake kuwa karakana ya maneno. Anaendelea kumfuata mwamuzi wakati. Tuone kwenye engo hii vizuri. Abdallah Dennis Michael, hebu tuone vyema, ameunawa hajaunawa? Hali halisi inasema kweli kuliko mtu kuongeza chochote. Leonel Ateba yeye na Matampi. Leonel Ateba anaukwamisha mpira kwenye kamba. Bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Leonel Christian Ateba Mbida. Oh, inaonekana ni kama vile vita ya manuari. Wagosi wa kaya wao wameamua kuja na mitumbwi. La haula, wanajikuta moja kwa moja wanazama chubwi chubwi kwenye tsunami la mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club. Vita ya manuari, unakujaje na kidau? Vita ya manuari, unabebaje mashua? Vita ya manuari, unaikumbuka ngarawa? Leonel Christian Ateba Mbida weka mali pembeni, inazuiliwa ile na Zambo. Miraji Abdallah kigongeana uzuri kweli kweli na Maulid Shaban Mohamed, imewekwa tena uzuri, cheza kwa Abdallah, chuma imekaa kwenye kamba, moja kati ya mabao mazuri kweli kweli kuwahi kufungwa. Abdullah Hassan Abdullah anapiga kombora la masafa marefu mno na anakuja kutengua ile clean sheet ya Musa Pinpin Kamara. Lilikuwa kombora la mbali kweli kweli, alifyatuka na kufyatuka na tena. Abdullah Hassan Abdullah aliweka kubaya kabisa kule, ameweka mbali mno, nyuzi 90. Anafikaje kule Musa Pinpin Kamara? Anamwambia mimi nimetoka bandari ya Kenya, wewe umetoka. Lakini pia ni nyota wa zamani wa Madini FC ya pale Arusha. Ndoto yake ilikuwa ni kuichezea Simba, anasema hivyo mwenyewe. Imeingizwa ndani kule, ule mpira moja kwa moja, oh, umekwenda kukaa kwenye net. Hakuna ajizi, maana ajizi ni nyumba ya njaa. Wagosi wa Ndima wanakwenda kulevel scoreboard. Alitokea Musa Pinpin Kamara akachunguliwa vyema sana, ukachezwa mpira ule ambao moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba na kuandikisha bao la pili kwa wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima Coastal Union ya Tanga. Angalia alichokifanya Athumani, kazi nzuri kwelikweli ambao ameifanya, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kwenye kamba. Ah! Moja kati ya mabao mazuri mno, mazuri kwelikweli, tena ni matamu kushinda asali. Ernest Malonga ndo ambaye anafunga bao hili la pili